Assalamu alaikum mtazamaji wa Abu Jadawi Online TV, bila shaka hujambo na karibu sana sana sana. Mimi naitwa Hassan Yusuf. Kama bado huja subscribe, hakikisha una subscribe, lakini pia tuwashukuru wale wote ambao tayari wamekwisha subscribe chaneli hii ya Abu Jadawi Online TV. Tunawashukuru sana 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 kwa sababu kwa mapenzi yao mema wamehakikisha mpaka hivi sasa tayari tumeishafika kwenye K1 na tunaenda vizuri. Kwa hiyo kama wewe bado hujafanya hivyo, kwa roho safi kabisa hakikisha una subscribe, lakini pia sio vibaya ukishare pia kwa watu wengine, ili na wao waweze kupata mazuri kutokea hapa ndani ya AJ Online TV. Sasa siku ya leo kupitia hapa ndani ya Abu Jadawi Online TV tunataka tukusogezee kaswida tano bora mwaka 2020. Tunataka tukusogezee kaswida tano bora mwaka huu 2020 ambazo zimefanya vizuri kuanzia audio pamoja pia na video. Wachilia mbali ujumbe, wachilia mbali ambavyo mwimbaji kaimba, ndizo ambazo tutakusogezea leo we ambao unaangalia Abu Jadawi Online TV kwa siku ya leo. Na angalizo, kasida hizi tano ambazo ni bora mwaka 2020 ni upande wa wanaume peke yao. Yaani hii ni kwa upande wa kina baba au wavulana au wanaume peke yao. Alafu inshallah tukipata pia time tutakuja kuzileta kwa upande wa kina mama kasida tano bora kabisa ambazo zimefanya vizuri mwaka huu 2020. Sasa kasida ya tano ambayo imefanya vizuri mwaka huu 2020, hii inatoka kwa mwimbaji anaitwa Maher Mustafa Zain, ambaye huyu ni mwimbaji kutokea kule Sweden ambaye amezaliwa Julai 16, 1981 pale Sweden. Maher Zain amerelease pia kasida yake tarehe 2 ya mwezi wa 5. Kasida ilikuwa inaitwa Anta Salam kupitia lebo yake kubwa ya Awakening Records. Hii ni moja pia ya kasida ambayo imefanya vizuri na ni nzuri mwaka huu 2020. Mpaka hivi sasa ina zaidi ya viewers milioni 7 ambao tayari wamekwisha angalia kupitia akaunti ya YouTube ya Awakening Records. Ina like za kutosha kama K11 hivi. Hii ni kasida ya tano inaitwa Anta Salam kutoka kwake Maher Mustafa Zain. Kama bado hujaisikiliza basi nenda katika akaunti ya Awakening Records ili uweze kuona video yake, lakini pia uweze kupata radha nzuri na mafundisho mazuri yakihamasisha amani na vitu kama hivyo. Allah ndo analeta na vitu kama hivyo kutoka kwake Maher Zain. Ni dua pia ambayo anamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe utulivu, atupe amani, hususan zaidi alilenga kipindi kile wakati corona na mpaka kipindi hiki corona ambapo inasumbua dunia na vitu kama hivyo. Kasida ya nne ambayo ni kali, kasida ya nne ambayo ni kali mwaka 2020 ni kasida kutoka kwa kijana anatokea pale jijini Dar es Salaam, anaitwa Rahimu Daro. Anaitwa Rahimu Daro. Kasida yake inaitwa Atajwe. Kasida hii inamkusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, akiwahimiza watu wamtaje sana mara kwa mara Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rahimu Daro, hii imekuwa ni kasida yake ambayo imefanya vizuri mwaka 2020. Ukiangalia pia kuanzia audio lakini pia pamoja na video yake imekuwa kasida ambayo ni nzuri, na toka ameitoa Novemba 18 mwaka huu 2020, zaidi ya watu 3,000 na zaidi tayari wamekwisha iangalia video hiyo ya Atajwe kutoka kwake Rahimu Daro. Hii ni moja pia ya kasida nzuri ambayo imefanya vizuri mwaka huu 2020. Kasida nyingine ya tatu ni kasida kutoka kwake Suleimani Munta. Kasida ya tatu ni kasida kutoka kwake Suleimani Munta. Hii kasida inaitwa Athari. Hii kasida inaitwa Athari, ina makusudio mazima kwamba mambo yote ambayo tunayafanya tufanye kwa ajili ya tutakapoondoka tuache athari. Tutapoondoka tuache athari, ndio makusudio mazima ya kasida hii. Kasida hii imeimbwa vizuri, lakini pia hata video yake unaweza kuona ni video kali na nzuri kutoka kwake Suleimani Munta. Ni moja kati ya kasida ambayo imefanya vizuri mwaka huu 2020. Mpaka hivi sasa Ina zaidi ya watu 900 hivi ambao tayari wamekwisha iangalia video hiyo ya kasida ya Athari ambayo ilitoka Septemba 12 kupitia akaunti ya YouTube ya kwake Suleimani Munta. Kasida nyingine ya pili ambayo ni kali mwaka huu 2020 ni kasida kutoka kwake mwimbaji anaitwa Saidi Musa maarufu kama HUREIRA. Kasida inaitwa Don't Cry. Kasida hii inamkusudia mtu ambaye ana matatizo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inamliwaza, inampa faraja, inampa nguvu, inampa matumaini kwamba asilie, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwezesha, atafanikiwa na vitu kama hivyo. Hii kasida imetoka kwake Saidi Musa maarufu kama HUREIRA. Lakini pia mwaka huu HUREIRA amerelease kasida nyingi na zote zimefanya vizuri. Kuna kasida inaitwa Jitihada, kuna kasida inaitwa Mbora wa Viumbe, inaitwa Mbora wa Viumbe ambaye amemshirikisha Bob Shark. Ni moja pia kasida ambazo zimefanya vizuri, lakini pia ana event yake au ana event zake ambazo mwaka huu 2020 amekuwa akizifanya maarufu sana, zinajulikana kama Baitul Halali. So pia kupitia Abuu Jadawi Online TV tumemtafuta kama mwimbaji bora ambaye amefanya vizuri pia mwaka huu na kasida zake nyingi, lakini pia na activity nyingi ambazo amefanya mwaka huu 2020, Saidi Musa maarufu kama HUREIRA. Tumetaka kujua imekuwaje, changamoto alizopitia na nini, na mpaka anatumia njia gani mpaka kuweza kukaa strong kwenye kufanya event pamoja pia na kutoa kasida. In short, ni mwimbaji ambaye anatoa kazi nyingi kwa mwaka kuliko wasanii wengine hapa nchini Tanzania. Tumetaka kujua hilo, lakini kwanza tumempatia pia hongera Bwana Saidi Musa maarufu kama HUREIRA. Hongera pia kwa hilo, kwa kudumu sana na kufanya vizuri katika uimbaji wa kasida pamoja pia na kusimamia event zako mwaka 2020.
Shukrani sana, shukrani sana, alhamdulillah. Asante sana bwana. Kwanza ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia kuwa kazi zangu bado zinaendelea, kwa sababu si ujanja wangu, ni matakwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye amesema kwamba niwepo na niendelee kufanya. Lakini pia juhudi na ari ambayo nimekuwa nayo au nimekuwa nikiishi nayo kwa ajili ya industry ya kasida imenifanya niendelee kuwepo na bado tunaendelea kufanya hizi harakati. Kwa hiyo ni ari, tumekuwa tuna nguvu, tumekuwa tuna ari ya kutoshindwa. Tumekuwa na changamoto kubwa sana hasa mwaka huu wa 2020 tumekuwa na changamoto kubwa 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 sana ambazo sijawahi kuzipitia, lakini imekuwa ni kama kheri, kwa sababu baada ya dhiki huja faraja. Imekuwa ni kama kheri, bado tunaendelea na bado tutaendelea, kwa sababu hatuwezi kuacha hizi kasida na hatuwezi kuzifanya zikarudi chini. Kwa hiyo tuko kwa ajili ya kuzipambania kasida, kwa ajili ya kupambania pia watu wengine ili wapate kusogea, ili baadaye tunajua haya matokeo yake hayatakuja leo wala kesho, lakini baadaye tunaweza tukaja tazamwa kwamba tulifanya kitu gani na ilikuwa katika njia ipi. Kwa hiyo ni kumshukuru Mungu, alhamdulillah, 2020 ilikuwa ni nzuri kwetu, na hasa hizi kazi kasida. Ukitazama tu 2020 tumetoa kasida zisizopungua 20 mwaka huu tu peke yake. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu na jitihada inshallah. Na Baitul Halal kudumu, kwanza twafanya kwa ikhlas, twafanya kwa moyo wote, yani hatufanyi kwa ria, hatufanyi ili watu watuone au ni vipi. Tunafanya kwa ikhlas kwamba tunahitaji kasida zetu zipate kusikilizwa, na sehemu ya kusikilizwa au ya kuzikuza kasida zetu ni lazima tuonekane. Tunaonekana wapi? Tunaonekana kwenye events, na events hatuna, event yetu ni Baitul Halal, imedumu na kutokata tamaa, kwa sababu kwenye events hizi kuna changamoto kubwa, kuna madeni makubwa mazito. Unaweza kumaliza hafla una madeni mazito, una mara changamoto hii, mara imetokea hili, mara lile, lakini kutokata tamaa na kujitahidi katika kile ambacho tunachokifanya. Ndio maana Baitul Halal mpaka leo Ipo alhamdulillah, na hivi tarehe 30 ya mwezi huu Disemba 2020 tunakwenda kuadhimisha miaka miwili ya Baitul Halal. Sisi tumeipa kuwa ni miaka miwili ya nguvu kwa sababu ni non stop toka tulivyoanza tarehe 28 ya mwezi wa 10 2018 mpaka leo bado iko na tunaendelea nayo. Ndio maana tumeipa miaka miwili ya nguvu, tarehe 30 ya mwezi wa 12 2020 pale City Mall, lakini pia tunaufungua mwaka pale Tanga Nyumbani Hotel tarehe 3 ya mwezi wa kwanza 2021. La shukrani sana Alhabib Hassan kwa time yako, kwa muda wako. Allah akujaze kila la kheri na wabariki pia ninyi nyote, ili mambo yapate kuendelea, muendelee kusupport kasida zetu inshallah.
Hayo ndio majibu ya kwake Saidi Musa maarufu kama Hureira kutokea jijini Dar es Salaam, ambaye ndio mwimbaji in short hapa Tanzania mwaka 2020 amefanya vizuri sana kwenye utoaji wa kasida pamoja pia na kusimamia eventi zake za Baitul Halali. Kama una taarifa pia, tarehe 31 anafanya Baitul Halali pale Dar es Salaam, tukutane pia pale Dar es Salaam. Lakini pia Tanga tarehe 3, sawa bwana, kwa waliopo Tanga tukutane pia kule tarehe 3 ya mwezi wa kwanza 2021 inshallah. Kasida nyingine ya mwisho na ya kwanza kabisa ambayo imefanya vizuri sana mwaka wa 2020 ni kasida kutoka kwake mwimbaji anaitwa Ismail Sadik maarufu kama Suma Lee. Mwaka wa 2020 ametoa moja ya kasida ambayo imefanya vizuri na imepokelewa vizuri sana. Kasida hii ikiwa na maudhui mazima ya kumtakia rehma, ya kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kutoka kwake Suma Lee. Mbali ya kutoka hiyo tarehe Mei, mwezi wa 5 ambao ulikuwa ndio kwenye Ramadhani, tayari ina zaidi ya watu kama 150,000 hivi tayari wamekwisha iangalia hiyo video kupitia akaunti yake ya YouTube Suma Lee. Lakini watu wengi waliipenda kasida hii kuanzia audio yake pamoja pia na video. Hizi bwana ndio kasida ambazo ni kali sana mwaka huu 2020 na zimefanya vizuri. Tunakuja kukuletea hapa kwa upande wa kina dada au wa kina mama. Hii ilikuwa ni upande wa kina baba. Mimi naitwa Hassan Yusuf, hii ni Abuu JDAWI Online TV kwa niaba ya Twalibu Ali kutoka AJ Online TV.